Anatufundisha au anatukumbusha au anatueleza kwamba kuna mahali tunajichelewesha. Kwa hiyo anaamua kutupa mwongozo wa shortcut katika maisha yetu. Ni kweli tumechelewa, lakini bado hatujachelewa. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kubadilika tukawahi hata wale waliotangulia tukawatangulia sisi. Ukiishi kwa neno la Mungu, hakuna atakayeweza kukufunga wala kukukemea wala hutaweza kushindwa, wala roho ya kujichelewesha haitakaa ndani yako. Tatizo kinachotuchelewesha, tunaishi nje ya mapenzi ya Mungu. Mara nyingine tunahalalisha hata dhambi. Kuna vitu vingi tunavihalalisha na kuviona kwamba ni mapenzi ya Mungu, wakati kumbe tunaelewa kabisa kwamba hili jambo sio mapenzi ya Mungu. Hili jambo tunajirudisha nyuma, tunajichelewesha, tunapoteza muda, muda unazidi kwenda mbele. Tambua Mungu ana wivu. Kuna kipindi anaangalia status zako katika ulimwengu wa roho, hatuoni. Kila akiangalia, anaona tu mangodofu tu, mangodofu tu, mangodofu. Anauliza sasa huyu mtu nimfanyeje? Yeye anatuongoza katika mapenzi yake, tena anatuongoza katika haki yake, haki zake. Anatuongoza katika mapenzi yake, tena anatuongoza katika haki zake. Sasa sisi muda huu au miaka ya teknolojia tunatembea na watu kwenye mioyo yetu, kwenye status zetu tunatembea na watu. Fulani alinifanyia hivi, yani yule simwachilii. Hukumbuki hata mema. Hivi hakuna hata jema lolote ambalo amekwenda kutendea huyo mtu, unakumbuka mabaya tu. Kwa hiyo hatuishi kwa mapenzi ya Mungu. Hata kama kuna baya lililokutokea, hakuna jema. Mwanadamu tu, licha ya Mungu, hakuna jema. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tumepoteza kwenye maisha yetu. Alafu tunasema tumeokoka, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Hapa tukianza kiwa ndani ya Yesu, mwenzenu nasikia raha. Uko ndani ya Yesu kweli? Unayoyafanya anafanana na mtu ambaye anatakiwa atembee kwenye mapenzi ya Mungu, au tunamkufuru, au tunamtukana, au tunajiona kwamba ni watu, yani hatutembei, tulio wengi hatutembei kwenye mapenzi ya Mungu. Tunajifariji, tuna tiketi tu ya kusema unasali wapi? Nasali pale. Ah, huyu mlokole. Lakini hatutembei kwenye mapenzi ya Mungu. Hapo ulipo tuna bifu na mtu, hujamuondoa mpaka leo, hakuna mema aliyokutendea mpaka amekutendea ubaya. Ina maana kuna jema. Ina maana kwamba mlikuwa kuna mahusiano, yani maelewano. Hiyo ni dhambi ambayo inakuvuta kuwa mbali na mapenzi ya Mungu. Dhambi inatufanya tuwe mbali na mapenzi ya Mungu. Hata ukiomba, nataka naogopa kujichelewesha, anasema ushachelewa wewe. Kwangu mimi sikusikilizi, kwangu mimi sikupokei, kwangu mimi siwezi kukusikiliza wewe, kwa sababu umejiweka mbali na mimi. Kumbuka kuna mambo yanayotuchelewesha, kuzuia kazi za kumtumikia Mungu wakati ambao ni wa kusudi lake. Tatizo la kujichelewesha katika mapenzi ya Mungu. Tatizo la kujichelewesha katika mapenzi ya Mungu. Mwanzo 4. Mwanzo 4.
Adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Kaini, tunaona hapa Adamu na Hawa walipata watoto wawili wakubwa. Wa kwanza Kaini, baadaye akaja akampata nani wa kwanza? Wa pili. Nifikia labda msomage Biblia. Kwa hiyo Kaini na Abeli walivyozaliwa wakaanza kufanya shughuli zao kama tunavyofanya sisi shughuli zetu za mikono. Mungu akataka atabakari sadaka zao. Sio Kaini hakutoa, alitoa, lakini alivyotoa alitoa kwa kuchelewa, alitoa wakati ananyululuka ndani ya moyo wake. Lakini Abeli akatoa sadaka iliyokuwa njema yenye kumpendeza Mungu. Lile jambo Kaini lilimuudhi sana. Baada ya pale Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini umemuua ndugu yako? Akaamua kumuua ndugu yake kwa hasira. Kwa sababu nimekwambia usiposamehe, tusiposameheana tunauana.
Hujachukua kisu. Kitendo cha kumkasirikia mtu na kumuona kwamba huyu hafai, hastahili, yani unasema kabisa, yani mimi huyu sitakuja kumsamehe, yani huyu, yani hata kuongea naye huwezi ukaongea naye, hata kusalimiana hivi. Kuna watu wawezekana ndani hawasalimiani, alafu wanasema wataenda mbinguni. Nataka niulize, ni mbingu gani? Leo tunataka tunuane msasa, tufike tuwe walokole kweli. Manake mara nyingine tunajidanganya, tunasema tumeokoka, kumbe tumeokokewa au tumewaokokea watu.
Amen. Yes. Amen.
Tutajichelewesha kwenda mbinguni. Kwa hiyo Kaini akamuua ndugu yake uwandani, akamdanganya, akamwambia twende uwandani tukatembee. Kufika kule akamuua ndugu yake. Leo hii tunauana mitandaoni. Hey, sikuogopi, sifanye nini? Umogopi nani wewe? Wewe ni mwanadamu tu wewe. Siku zetu za kuishi zimehesabika. Umogopi nani?
Mstari wa 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Hutaelewana na mtu yeyote, utakuwa na makao. Akaanza kujitetea, adhabu yangu imekuwa ni kubwa mno. Leo tumekuja kumwambia adhabu yetu ni kubwa mno, inatushinda, hatuwezi. Tunaomba tuanze leo, maana tumegundua hapa katikati kuna kujichelewesha.
Amen.
Sasa hatutaki tujicheleweshe.
Amen.
Tunataka tufike mahali ambapo Mungu akamwambia, nitakutenga, ila atakaye kugusa. Hebu ona Mungu jinsi alivyokuwa na huruma. Huyu mtu katenda uovu, kamuua ndugu yake. Kwa nini Mungu asingemwambia nakuua sasa hivi? Akamwambia nini? Nakutenga. Lakini mtu yeyote atakaye kuona asikuue, atakaye kuua nitamhukumu. Kwa hiyo kuna mahali nimesema mara nyingine tuko kimwili sana. Tuko kimwili sana. Tunacheleweshana mpaka sisi wenyewe hatuelewani, hatueleweki, hatuelewani. Kila mtu anasema mimi dhehebu langu ndio lenye Mungu. Huyu mimi dhehebu halina Mungu. Mwenye Mungu ni mtu aliyekombolewa. Sawa eh? Huyu wana wale huyu anafanya hivi na hivi. Yeye ana staili zake. Kila mtu mtegemeza. Unapojichelewesha juu ya Roho Mtakatifu unajihukumu mwenyewe. Yaani tunatembea na hukumu kwa sababu ya roho ya kujichelewesha. Mimi sikwambii unajichelewesha kwenye nini. Lakini nataka kuambia kuna maeneo ambayo tunajichelewesha. Tunahisi labda hata nikifanya hivi hakuna dhambi. Dhambi hivi unajua ilivyokuwa na mapana na marefu. Ndio maana Mungu akarahisisha, akafanya inshoti kama tunavyotaka kufanya inshoti leo kwenye maisha yetu, kutengeneza mwongozo wa kukaa na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kukaa na mapenzi ya Mungu.
Yes.
Hicho ndio alichotuitia. Hicho ndio alichotuokoa.
Amen.
Hicho ndio alichotuchagua. Hicho ndio alichotuona yeye.
Amen.
Sio usanii wa dunia.
Amen. Amen.
Mapenzi ya Mungu kwa kwetu na kwa wenzetu na kwake.
Amen.
Tukifanya hivyo maisha yetu yatafunguliwa sana.
Amen.
Mara nyingine sana tumekwenda kujisikia, yani mtu anaingia kanisani hata kumsalimia mtu amsalimie, akimwangalia hivi anaona nimsalimie wa nini? Hata kumpigia simu, unaendeleaje? Anajisikia vibaya.
Amen.
Tutaenda mbingu gani? Tuseme yale ya ukweli ambayo yatakwenda kutubeba, yatupe faida hata huko tunakoenda, yasiishie hapa duniani, tupate faida mpaka kule tunakoenda.
Amen.
Yeye anatushangaa, anatustajabu. Nimeona pale Mwambukusu kila mtu anamshangilia. Hata si wengine tumemshangilia kwa sababu niliwahi kumwona siku moja akizungumza, anapambana na watu, akawa amewashinda, walikuwa sijui kwenye nini, akawashinda. Kwa hiyo hebu sasa kama yule yuko vile kidunia, wewe je, si una vitu vingi? Si zaidi sana wewe ambao unaishia kwenye mapenzi ya Mungu? Tunataka mapenzi ya Mungu yafanye kazi kwetu. Yafanye kazi kwetu. Sasa kama mapenzi ya Mungu anasema usiibe, wewe unakwenda kuiba. Usizini, wewe unakwenda kuzini. Usimshuhudie jirani yako uongo, wewe unakwenda kumshuhudia jirani yako uongo. Tayari tumeshafeli. Usitamani mke wa jirani yako, unakwenda kumtamani.
Amen.
Wewe haupo kwenye mapenzi ya Mungu, umeshajitoa kama alivyojitoa Kaini.
Amen.
Huwa tunamwonea Kaini, jamani, Kaini aliua ndugu yake, Mungu aliruhusu kusudi sisi tuweze kujifunza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hatimii kwetu kwa sababu tumekuwa kina Kaini, yanatutoa kwenye uwepo wa Mungu. Muda umeenda na kujichelewesha. Heri kupigwa na radi.
Heri kupopolewa na mawe kama ilivyokuwa Stefano, mbinguni aliingia. Heri kutolewa jicho, lakini tufanye mapenzi ya Mungu. Heri kukatwa mkono, lakini tufanye mapenzi ya Mungu. Heri tufanyiwe jambo lolote baya, lakini tutende mapenzi ya Mungu. Tulikuwa tunasikia, tuliona kama ni hadithi, lakini sasa hivi ni uhalisia. Kuna vitu vinatembea katika maisha yetu, sisi tukaona kana kwamba ni fashion, na Biblia tunazo na tunasoma, na ninakuomba kila mtu, yaani jitahidi. Ndio maana nimekuambia leo tunakwenda kurudisha vilivyopotea. Yamkini nafsi yako haipo kwenye mwili wako. Mambo mnayoyafanya, nyumba moja utafikiri na ngedere 10. Huyu kaweka pambo la ua, huyu kaja katoa chafu tupa kule, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Nyumba ina Babeli, mapenzi ya Mungu hayapo. Nataka nikwambie usidanganye, turudishe mioyo, tusamehe, tujisamehe.
Amen.
Usipotengeneza mambo ya nyumba yako, usitegemee utaenda mbinguni.
Yes. Amen.
Mbingu ya nani utakayoenda? Mbingu ya nani utakayoenda?
Amen.
Nani aliwahi kutengeneza mbingu hapa? Nani aliwahi kwenda na mwili wake mbinguni akarudi nao?
Hayupo.
Zilikuwepo roho, lakini tunataka tuanze upya, kanisa lianze kuwaka moto. Siku hizi wanandoa mkija, mkifika pale mnashikana mikono.
Amen.
Sawa eh? Mkifika pale mlangoni mnashikana mikono namna hii, mnaingia kanisani.
Amen. Amen. Yes.
Kusudi hata wenzenu ambao hawajaolewa au kuoa watamani hivi, wanaogopa.
Amen. Amen.
Wanaona mwingine anatokea huku, mwingine anatokea huku, watoto wanatokea kule, hao wanakuja kanisani. Kanisa gani hilo ambalo halina mapenzi ya Mungu?
Amen.
Kanisa gani hilo?
Yes. Amen.
Mnatuongopea, mnatudanganya. Siku ile hapa nitakupenda kifo, kifo tu, kifo. Kwa hiyo sasa hivi mmeshajiua. Sasa hivi mmeshakufa.
Hapana.
Kwa nini?
Amen.
Ina maana ipo roho ya ucheleweshaji. Leo tunataka tuishughulikie hiyo roho ya ucheleweshaji ambayo inachelewesha maisha ya watu, ambayo inachelewesha muonekano wa watu, ambayo inachelewesha majira ya watu, ambayo inachelewesha nyakati za watu, ambayo inachelewesha, inaua hiyo roho.
Yes. Amen. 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 Yes.